Naitwa Sufiani Zuberi Kyarua. Mimi ni katibu mtendaji Jumuiya ya Wazalishaji Vyakula vya Mifugo Tanzania, kwa maana ya Tanzania Feed Manufacturers Association TAFMA, lakini pia ni mjumbe katika kamati inayoandaa maonyesho na semina yanayohusiana na kuku na ndege wafugwao. Haya maonyesho na semina yatafanyika kuanzia tarehe 10 na tarehe 11 ya mwezi huu wa 10 2025 katika ukumbi wa Mlimani City. Na katika kufanikisha maonyesho haya kuna wadau mbalimbali wameweka nguvu zao kuhakikisha kwamba haya maonyesho na semina yanafanikiwa. Tunao ndugu zetu wa Premium Ingredients ambao huwa wanashughulika na kuuza virutubishi, lakini tuna OCP Group ambao wanashughulika na masuala ya madini yanayotumika kwa vyakula vya mifugo, na tuna Thrishu ni kampuni inayoshughulika pia na virutubishi lakini pia na vyombo. Tulitegemea kuwa na wenzetu kutoka Baraza la Nafaka la Marekani, lakini kwa bahati mbaya wamepata udhuru. Na mwisho, ila sio kwa umuhimu, tuko na serikali hapa. Tunaye kiongozi kutoka Bodi ya Nyama ambaye nafikiri muda utakapofika pia naye atatueleza machache na umuhimu wa hii tasnia na jinsi tunavyoiendea.
Na kushukuru. Majina yangu naitwa Joseph Kulwa. Mimi ni afisa mfawidhi Bodi ya Nyama Tanzania Kanda ya Mashariki, Dar es Salaam. Kanda yetu ina mikoa minne kwa maana ya Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Lindi pamoja na Mtwara. Bodi ya Nyama ni taasisi ya serikali, iko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ni taasisi iliyopewa dhamana ya kusimamia tasnia ya nyama nchini. Kwa hivyo shughuli zote zinazofanyika kuanzia shambani mpaka kwenye bakuli zinazohusu nyama zimekasimishwa kwenye sheria ikaitwa Sheria ya Tasnia ya Nyama namba 10 ya mwaka 2006 pamoja na kanuni zake. Bodi ya Nyama inayo majukumu ni mengi, lakini kwa kweli tukiyaweka katika mtiririko mzuri utaona ni majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni kuwatambua wadau wote walio kwenye mnyororo wa thamani wa nyama na mazao yake. Kuwatambua kwa maana ya usajili, wako wapi, wako wangapi. Lakini jukumu la pili ni kuwasimamia ili kuona shughuli zinazofanyika zinafanywa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo hufanyika kaguzi, hufanyika maelekezo kwamba hiki kifanyike hivi hivi. Kwa hivyo kusimamia. Lakini tatu ama mwisho ni kuwaendeleza ili wapate kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuwaendeleza huko kunatolewa elimu kwa wadau. Kuwaendeleza huko kuna fanyika washa kama hivi. Hii wiki tuna shughuli ya maonyesho ya kuku na ndege wafugwao. Lakini kuwaendeleza, kuwaunganisha na taasisi ambazo zinaweza zikawakopesha mikopo yenye riba nafuu na mambo mengine. Sasa Bodi ya Nyama kama mlezi wa vyama vya wafugaji mbalimbali walioko nchini wakiwepo na PAT kwa maana ya PAT, Poultry Association of Tanzania, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha shughuli hii ya maonyesho inafana, ifanyike na ifane. Kwa hivyo natoa wito, natoa mwaliko kwa wadau wote walio kwenye mnyororo wa thamani wa ufugaji na shughuli za kuku na ndege wafugwao kushiriki Kongamano ama maonyesho hayo yatakayofanyika tarehe 10 na tarehe 11 mwezi huu Oktoba. Ni maonyesho yanayotoa fursa ama yanatoa mwanya wa watu kujifunza teknolojia mbalimbali zitakazoweza kuwasaidia katika ufugaji, kwa sababu yanashirikisha wataalamu waliobobea kwenye sekta hii ndogo ya ndege wafugwao kutoka nchi zilizoendelea na hata ndani ya bara letu la Afrika tutapata washiriki watakuja na watakuwepo. Kwa hiyo wadau waje wajifunze, watapata fursa za kubadilishana mawazo na exposure kwa ujumla katika shughuli nzima ya mnyororo wa thamani wa kuku na ndege wafugwao. Nihitimishe kwa kuwakaribisha wote na kuwaomba tutoe mialiko kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine, ile siku hiyo basi watu wapate kushiriki katika ukamilifu. Nakushukuruni, asante.